Hali imekuwa hivyo tangu siku ya Ijumaa ambapo wavamizi walivamia boma moja katika kijiji hicho na kumuua baba na watoto wake wanne wakati wa usiku. Mmoja wa umri wa miaka 13, mwingine wa umri wa miaka 4, 11 na mtoto wa miezi 9.
Watu watano hawa kweli, hata kutoka mochari ni ngumu. Tunashindwa tunaanzia bili ya barabara, tunashindwa tutaanzia masanduku ya kubeba miili, tunashindwa tutaanzia chakula ama tutaanzia wapi.
Wengi wao hawajalala kwa manyumba zao. Kisa na maana ni kwamba wanaume katika eneo hili lote wameweza kusanywa katika jamii hii ambapo walitajwa ya kwamba walihusika kwa maafa haya.
Jioni jioni mvua ikakuja, nikaona uoga mimi mwenyewe kulala kwa nyumba na watoto hapa. Nikasema sitalala kwa nyumba leo. Uoga ikajaa kabisa, nikadhani inaweza tokea kama ya juzi na nikuwe mimi mwenyewe hapa nikose mtu wa kunisaidia. Nilitoka yenyewe nikaenda kulala kwa shemeji yangu hapo juu. Hata tulilala wamama watatu, mwenye boma na mwenzangu pia.
Serikali iendelee kusidi eneo hili, watuongezee maaskari waendelee kukua huku ili wananchi wakae kwa usalama, wasiwe na hofu. Kwa sababu hii hofu imesababisha wengi watahama maboma zao na watawacha watoto wao na watoto watataabika.
Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Maalim, washukiwa 10 akiwemo mhubiri mmoja wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo na kwa sasa wanasaidia polisi kwa uchunguzi. Polisi wanashuku kuwa mauaji hayo yalisababishwa kutokana na ugomvi wa umiliki wa ardhi. Vincent Oduor, QTV.